Top state official linked to Were murder. Wakenya, cha kushangaza, hebu angalia hiyo paper, angalia hiyo paper hapo chini, angalia hiyo paper hapo chini, angalia hiyo newspaper hapo chini vile imeandikwa. Sio mimi, ni newspaper, watu wa newspaper ndio wameandika. Sasa Wakenya, cha kushangaza, watu wa media wakati wa investigation, watu wa media wananifurahisha sana, na watu wa media wanatuambia kile ambacho sisi hatujui. Unaona DCI wanaendelea na investigation yao na watu wa media pia wanaendelea na investigation yao. Angalia vile watu wa media wametupatia investigation hapo chini. DCI pia tunasubiri watupatie investigation yao, lakini watu wa media ni kama wako mbele, wako mbele na investigation mbele ya DCI. Watu wa media wako mbele ya DCI na investigation. Sasa watu wa media, mimi nawaambia fanyeni bidii, mkuwe mbele wa DCI, mtuambie before watuambie. Sasa fanyeni bidii, fanyeni bidii watu wa media, mnatuletea before walete. Watu wa media mnatusikiza, mnanisikiza, leteni before walete, kwa sababu tunaona DCI wanachelewesha, eh? Wanachelewesha investigation, wanachelewesha Wakenya. Tunataka kujua nani aliua Sir Charles Ong'ondo Were. Wameshikwa, si ndio? Wale bado ni suspect, eh? Ndio wapeleke kotini. Wakipelekwa kotini, yani mambo ya koti mnajua tu Wakenya, mambo ya koti mnajua tu. Utasikiza hiyo kesi itaamuliwa after 2 years. After 2 years ndio tutajua ya kwamba hawa suspects waliua Sir Charles Ong'ondo Were ama sio hawa. Kwa sababu Wakenya si mnajua mtu akishikwa anapelekwa police cell. Baada ya police cell anapelekwa kotini. Mapolisi kama saa hii DCI ndio wanaruhusiwa kufanya investigation. DCI ndio wanaruhusiwa kufanya investigation. DCI wanaweza omba court, wanaweza omba court wapewe mshukiwa, yani suspect, warudi na yeye kwa polisi waendelee na investigation. Wakati investigation inaendelea, huyu suspect atakuwa anafanyiwa interrogation, atakuwa anafanyiwa interrogation. So wakimaliza investigation yao DCI, yani koti wakipewa na ruhusa waende wafanye investigation, court itapeana siku kwa DCI, mmepewa wiki moja, mlete huyo suspect hapa mkimaliza na investigation. Alafu anapeleka suspect na charge sheet. Hiyo charge sheet ni document inaonyesha huyu jamaa alifanya nini, yani zile crimes alifanya, hizo crimes zinawekwa kwa hiyo charge sheet. Sasa akiregeshwa kotini, alafu atasomewa plea. Plea ni ile statement ya kwanza ya magistrate ama judge, yani anakusomea makosa lako ulifanya. Hiyo ndo plea. Makosa lako ulifanya, anakusomea. Baada ya kusomea wewe makosa lako ulifanya, magistrate ama judge anaweza kunyima bond, anaweza kunyima cash bail. Unaweza pewa cash bail, unaweza pewa bond, both of them unaweza pewa. Na unaweza pewa bond na unyimwe cash bail. Sasa ukipewa both cash bail na bond na uko na pesa, ama cash bail ni pesa, unalipa, unaleta rishiti, alafu Bond ni asset. Unapeleka document ya asset. Unapeleka wapi? Kwa koti. Hizo document. Ndio utoke ukesi iko nje. Unasikia? Unaweza pewa bond na cash bail, nimeeleza hiyo. Sasa hao kama wameshtakiwa hiyo siku ya plea, wanaweza pewa cash bail ama bond ama wanyimwe ama wapewe both ama wapewe moja. Anaweza toa akuja kesi kama kwa nje. Unasikia Wakenya? Ama upelekwe remand. Ukinyimwa unapelekwa remand. Inaitwa safe custody. Safe custody. Ukinyimwa, umepewa both cash bail na bond, umeshindwa kutoa, remand. Umepewa bond, umenyimwa cash bail, umeshindwa kutoa, remand. Umepewa cash bail na bond, hauna cash bail, remand. Ni hivyo. Sasa wale walishikwa kulingana na kifo cha Sir Charles Ong'ondo Were, wacha tuone kesi itaendelea vipi. Wakenya, mi sina shida, mi sina mengi la kusema. Ingia tu pale YouTube, watch clip zangu, subscribe, comment, like, then you can share. Thank you very much Wakenya. Asanteni sana.